Ninatamani kuona bodi ya valuers pamoja na valuers wenyewe tunakwenda zaidi sasa kwenye teknoloji ya kisasa, kwa maana vitu vingi siku hizi vinaenda kidijitali. Nimpongeze Chief Valuer na timu yake, sasa wanakuja na mfumo ambao kila kitu kitakuwa kinafanyika online, lakini ni vema vile vile kuona na bodi nayo ikiweza na sekta binafsi kuingia katika mfumo mzima wa kidijitali. Lakini vile vile mjikite sana katika kutoa mifumo ambayo inatumia sasa hivi teknoloji mpya, tunasema akili bandia AI, ambayo itatusaidia sana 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 katika kutekeleza majukumu yenu. Lakini pamoja na kuzingatia teknolojia na uendelevu, ni umuhimu kuhakikisha kuwa katika misingi ya taaluma yetu masuala ya uadilifu, weledi na maadili yanabaki kuwa thabiti. Bahati nzuri nimesikia hata kiapo walichokula hapa wathamini wapya na wameapa hivi vitu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunajikita zaidi huko.
Mimi naitwa Zidikheri Mgaya Mndeme, ni mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wathamini Tanzania. Bodi yetu hii ni bodi ya pili, lakini kwa maana ya awamu ni awamu ya tatu. Yaani kuna bodi nyingine ambayo ishamaliza awamu mbili na hii ya kwetu imeanza mwezi Juni mwaka huu 2024. Umeniuliza kwamba tunajipangaje kidijitali. Ni kweli kwamba valuation ni sehemu kubwa, sehemu muhimu sana katika masuala ya usimamizi wa ardhi. Na tumejipanga kikamilifu, ndio maana hata kwenye mkutano wetu wa leo, kama umeangalia zile presentation zetu zote zinalenga namna gani wathamini watatumia digital platforms au mbinu za kisasa za kidijitali za kukusanya taarifa na hata mara nyingine namna ya kuchakata taarifa zile katika kutengeneza taarifa zao za uthamini. Kwa hiyo tumejipanga, tunasisitiza na tunasisitiza sana kwamba kila mahala ambapo valuation inahusika wathamini wapate elimu ya kutosha namna gani watatumia mbinu za kisasa za ukusanyaji data kwa kutumia mifumo ya kisasa na kuzichakata kwa kutumia mifumo hiyo. Malengo tunayo mengi. Of course kazi za bodi zimeainishwa kwenye sheria na tuna mkakati ambao tumetengeneza wa miaka 5 ambao tunautekeleza sasa hivi.